Wa elektroniki wa mpango wa rasilimali watu utawezesha pia kubaini mahitaji sahihi ya rasilimali watu kwa wakati wa sasa na baadaye, ili kuwa na mpango mahususi ya kiutumishi pamoja na kuwa na matumizi mazuri ya rasilimali watu. Matumizi mazuri kwa maana hauwezi kuwa na excess human resource, utakuwa na watu wanaohitajika kwa knowledge na skill pamoja na expertise. Taasisi za umma zitakuwa na watumishi wa kutosha wenye sifa na uwezo unaotakiwa mahali pa kazi, ikiwemo kufanya kazi kwa bidii na tija, kumudu majukumu ya nafasi za juu za uongozi, kuboresha utendaji wa kazi na kutoa huduma bora kwa jamii. Haya yote yatawezekana tu kama tutakapokuwa na mpango mahususi wa rasilimali watu. Kutokana na sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 na sera ya management ya ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 2008, waajiri katika wizara na taasisi za umma wamepewa sehemu kubwa ya majukumu ya kusimamia masuala muhimu yanayohusu watumishi wao. Kwa kuwa mpango wa rasilimali watu ni moja ya nyenzo muhimu katika usimamizi na management ya watumishi, sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 2008 imeelekeza kila taasisi ya umma kuwa na mpango wa kati na mpango wa kila mwaka wa rasilimali watu kulingana na malengo yake. Kwa hiyo lazima kuwa na middle term na annual plans ambazo zinatakiwa, na zile annual human resource plans zinatakiwa zireflect zile middle term human resource plans ambazo kila taasisi imeziweka kutokana na predetermined goals za kila taasisi. Nimejulishwa kuwa kikao hiki ni cha siku moja cha wasimamizi wa rasilimali watu ambacho kimejumuisha wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, mashirika ya umma, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, ili muweze kujadili kwa mapana ni mahitaji gani ya mfumo wa elektroniki wa mpango wa rasilimali watu yanayohitajika. Kwa hiyo ningewaomba hapa tuweze kutupa ujuzi wetu. Najua wote tumeenda shule, wote tuna expertise, wote tuna uzoefu katika kutekeleza na kupanga mipango hii, na changamoto hizi wote tumezi experience. Kwa hiyo ningefikiria ni wakati mwafaka sasa sisi, ili tuondokane na zile changamoto tunazipata katika kuandaa mipango ya rasilimali watu, kuondokana nazo, ni lazima tuchangie effectively ili tuhakikishe kwamba hii electronic human resource plan inabeba na kuondoa matatizo yote na vikwazo vyote ambavyo tulikuwa tumevipata katika utekelezaji wa swala hili. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na mjumuiko wa taasisi mbalimbali kama vilivyokusanyika hapa, tutapata maoni mazuri ambayo yatawezesha kuboresha mfumo huo ambao ni muhimu kwa usimamizi wa rasilimali watu katika sehemu zetu za kazi. Baada ya kusema hayo, nitamke tu rasmi kwamba kikao hiki cha kujadili mahitaji ya mfumo wa elektroniki wa mpango wa rasilimali watu.
Muhimu kubadilika.